Na leo niko hapa nataka kugwara hii community ingine hapa.
Ama uko O.D.M?
Najua wengi hawatafurahia.
Yes, kanyaga.
Gani hiyo sasa?
Najua wengi hawatafurahia lakini itabidi.
Huyu alihama O.D.M hata ama ako hapa.
Juu mimi ni kama mboro nagonga pande zote.
Wewe ni?
Life, right, left and center.
Eh.
Na tumeona hao watu wanajiita we are the majority, watu wa Azimio.
Eh?
Mmekuwa hapo nyuma nyuma hapo juzi juzi mmekuwa mkisema we are the majority, we are the majority.
Azimio haiko, ilikufa.
Na sisi wa Kenya tuko hapa chini bado tunaumia.
Hakunanga Azimio.
Hiyo majority yenu yenye mnashinda mkiimba hapo we are the majority, we are the majority haitusaidii.
Sisi tunajua O.D.M.
Kila mbunge afanye kazi kwa sekta yake.
Hapo up.
Kila mbunge afanye kazi kwa sekta yake. Hiyo we are the majority tusaidii. Sahii Kenya inaumia, Wakenya wanaumia, kumewaka kila mahali. Wabunge wachache wanapeleka matumbo yao hao hapo mbele ya parliament. Wanasema tusitishwe, we are the majority.
500K.
Tusitishwe, we are the majority. Atwoli na wenzako, hiyo majority yenu haitatusaidia na tutambui hiyo majority yenu.
Alikuwa
Kenye tunataka ni hiyo manifesto yenu, nini mmefanyia Wakenya, maendeleo gani mmefanya? Na maendeleo ni vitu kama kutengeneza mashule, barabara, hospitali, vitu kama hizo, kusaidia wananchi. Hiyo we are the majority, we are the majority, we are the majority. Hiyo itusaidii na hiyo hatutambui hiyo majority yenu. Kila mbunge afanye kazi kwa sekta yake. Kila mbunge afanye kazi kwa sekta yake. Na Kasongo Kaongo, ongelesha hao watu wako, hao watu wako wa Kenya Kwanza. Na nilisema hiyo si Kenya Kwanza, hiyo ni Kenya ua, Kenya abduct, Kenya chinja. Kazi yao ni kusema tu we are the majority na hakuna benefit yenye sisi wenye tuko chini tunapata. Tunataka Wakenya wajihisi kama ni Wakenya. Kila Mkenya akiwa Kenya anajihisi kama ni Mkenya. Si ati watu wame kuwa wabunge, kazi yao wanapokea mshahara nononono, au wakishashiba wanasahau wenye wako chini. Na ndo tunaona mwenye shibe ajui mwenye njaa. Unajua mtu amezoea kushiba tu kila saa, yeye ajuangi uchungu ya mwenye ako na njaa. Na hivyo ndo venye tunaona wanafanya. So kila mwanabunge afanye kenye imemweka hapo, kila mtu ajukumike, na kama hujui kazi yako uinue tu mkono useme mimi nimechaguliwa na wananchi na sijui kazi yangu, tafadhali mnikumbushe. Na tutakukumbusha vizuri juu ni mzee. It is so sad mzee mkubwa na anafunzwa kazi na kijana mdogo kama mimi. Kama hiyo kiti imekushinda toka hapo, tupatie watu wengine. Watu wengine kama mimi. Kuna mimi, kuna Morara na kuna wengine bado watakuja. Kama kazi imekushinda we toka hapo. Sio lazima usalimiwe, sio lazima utupiwe mawe ili ukumbushe kazi yako ni gani. Kila mtu anajua kenye ilimpeleka hapo. Kila mtu ajukumike. Kila mtu ajukumike. Na nyinyi wanasiasa nyinyi, tunawaonea 18, we are seeing you in 18. Inaonekana mmesahau na kazi yenyu. Na time inakuja yenye hatutakuwa tunawasikiza sasa. Kwa hivyo kila mtu ajue kenye inampeleka hapo.
Haya. Asante sana kwa majina kama wa Kisumu.